Leviticus. Leviticus inaitwaje kwa Kiswahili?
Sijui.
Walevitikai.
Wewe. Wacha hizo. Wacha si Google tu.
Leviti.
Google. Google.
Si wa kwa sababu Thessalonians ndio wa Thessalonike, si ndio?
Walevitikai ni nini sasa? Wathesalania.
Wa Thessalonike.
Nadhania.
Sasa Leviticus ni wa Levitikai. Ama ni nani anajua wa Leviticus inaitwaje kwa Kiswahili?
Atuambie tu basi yaishe.
Atuambie hapo kwa nini, kwa Twitter ama ututumie message hapo wa Leviticus.
Ina nini Leviticus?
Inasema all winged insects are unclean except those that hop. You may eat locust, crickets or grasshoppers, but all other small things that have wings and all also crawl must be considered unclean. Hallelujah.
Amen.
Nitafutie, unaweza isoma na Kiswahili ndio nipate kuhubiri kidogo.
Mambo ya Walawi. Leviticus ni mambo ya Walawi kweli?
Mambo ya Walawi.
Walawi.
Nitafutie Walawi 11, 12:20.
Oh, Leviticus ni Walawi, eh? Leviticus ni Walawi. Ruth ni Ruthu. Kings ni wafalme. Chronicles ni mambo ya nyakati. Chronicles. Tena kwa mpigo zaidi. Psalms ni Zaburi.
Saburi, hiyo ni Saburi.
Zaburi.
Saburi hizi.
Ecclesiastes, Mhubiri.
Ecclesiastes, Mhubiri.
Mhubiri.
Mhubiri ndio Ecclesiastes. Oh, okay.
Lamentations, Maomboleza.
Maombelezi, kulament, you are lamenting. Unaombeleza.
Umesema ni Walawi.
Walawi.
Inasema kwamba unaweza kukula nini?
Wacha nikupeleke hapo 13, Walawi 13. Uko na Walawi 13?
Walawi 13.
13 mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Walawi 13
Wacha nitafute
mstari wa 19.
tena kwa mpigo zaidi. Inasema namna hii.
Usiniweke na Injili sana.
Inasema namna hii.
Soma msomaji.
Lakini mahali pale lilipokuwa jipu,
Unasoma Walawi 13 mstari wa 19 kweli? Leviticus.
pamegeuka uvimbe.
You must not eat any of the following birds: eagles, owls, hawk, falcon, vultures, crows, ostrich. Ostrich. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ndio, ndio, ndio.
Ostrich. Ostrich.
Ndio.
Alafu sasa pale ningependa kuzingatia zaidi ni Walawi 13:20.
Ndio.
Inasema nini?
Inasema namna gani?
All winged insects are clean, are unclean. Yani wadudu wote wenye mabawa ni wachafu, isipokuwa wale wanaoruka. Utaweza kukula nzige ama you may eat locust, crickets or grasshopper, but all other small things that have wings and also crawl must be considered unclean.
So unaweza kula nzige na parare, yani nzige na parare. Grasshoppers ni parare, nzige ni locusts. Kwa hivyo nzige na parare unaruhusiwa kula, lakini mambo mengine yote huruhusiwi. Nzige ambazo hazijawekwa kemikali na serikali, nzige ambazo hazijapuliziwa kemikali na serikali. Kama zimepuliziwa kemikali, na hizi nzige zilizoko Kenya zote kuna uwezo zimepuliziwa kemikali na serikali, ziwache, ziwache.
Fresh fry, fresh fry. Tumeni mafuta Bungoma. Fresh fry. Tumeni mafuta Bungoma, Kakamega. Fresh fry. Hapa mbele mkarango kupanda. Fresh. Mafuta itumwe mapema. Iko kwa Biblia kabisa. Iko kwa
Ambazo hazina nini jamani, hazijapuliziwa kemikali.
chemical.
Hizi zilizoko Kenya nyingi zao tuliambiwa na PS zimepuliziwa kemikali. Jamani, usile nzige hizi za Kenya, usizile, zimepuliziwa kemikali.
Mafuta aina salia. Inaitwa salia.
Salia. Fresh fry, salia. Elianto, changamkeni.